Kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu. Popote ulipo wewe kuwa kichwa ya Mungu. Popote ulipo wewe kuwa nafasi ya Mungu. Ukiwa kijijini kuwa mwakilishi wa Mungu. Ukiwa kwenye biashara kuwa mwakilishi wa Mungu. Ukiwa kwenye frame pale wewe ndio itwa mlokole muuzaji wa frame. Kwenye majani wakujue ndio uliokoka. Haleluya. Haleluya. Nilikwambia mimi nilikuwa mchungaji shuleni niliposoma, niko form 1. Naitwa mchungaji. Sio mchungaji la, naitwa mchungaji. Nikichelewa tunajificha. Ha! Pastor, naona najificha. Naambia kwa sababu nishaitwa pastor, mimi nijitokeze tu. Pastor amejitokeza. Siwezi nikapiga chimbo na vijana wengine kwa sababu wanajua kwamba hey, pastor umepiga chimbo, kwa hiyo inabidi nivumilie, na niliteseka. Inabidi uvumilie shuleni mpaka saa 8. Unatamani utoroke ila unaitwa mchungaji. Maana yake mimi nimeshakuwa mwakilishi wa Mungu pale. Pale shuleni wakimwangalia mtu wa Mungu wanaona mimi pale. Kila nilipokwenda kazini ni mchungaji wa kazini. Mpaka leo hii namhudumia, nina mwanafunzi bosi wangu. Yaani ni bosi wangu ila sasa hivi ni mwanafunzi wangu. Kwa nini? Kwa sababu popote ninapokuwepo ninamwakilisha Mungu. Na mimi nakuombea uwe mwakilishi wa Mungu popote ulipo. Haleluya. Hebu naomba usimame sasa. Nataka kwa hiyo dakika chache sana ufute kila historia mbaya kwenye maisha yako.